Muungano wa wasomi kutoka kaunti ya Busia sasa umekashifu pakubwa sana hatua inayochukuliwa na serikali za kaunti pamoja na serikali ya humu nchini ya kuwaweka watu karantini kwa lazima siku 14 iwapo wanapatikana wametofautiana ama wamekiuka ule utaratibu uliowekwa na Wizara ya Afya. Robert Malala kwa mara nyingine tena anaikamilisha hiyo taarifa.
Kulingana na muungano huo ukiongozwa na Profesa Chris Ngacho na katibu James Mokomol, wameelezea kughadhabishwa na picha zilizokuwa kwenye mitandao ya kijamii hivi majuzi zikiashiria maafisa wa polisi kutenga mama mmoja na mtoto wa mwezi mmoja katika kituo hicho bila malazi ndani ya bweni lisilokuwa na vioo kwa madirisha.
Kisa ambacho kilitokea Kisoko kilihuzunisha sana wanabupa wote, na sisi kwa ubinafsi na kutumia wenzetu ambao wako kwa idara ya medical tulijaribu ile uwezavyo, na tungependa sana kuwashukuru wenzetu ambao wako kwa ile kamati ya COVID kwa kusuluhisha hilo jambo haraka vile walifanya. Hata sisi kama Bupa tulishtuka sana kuona hali ya hiyo center vile ilikuwa. Afadhali tuwe na centers chache lakini ziwe equipped vizuri na facilities ambazo zitasaidia watu wetu. Inatakana iwe na kitanda aina hii, inatakana kuwa na mali ya kufanya usafi jikoni. Hatukuona hiyo vitu katika hiyo quarantine center ya Kisoko.
About what happened in Kisoko is regrettable. And in as much as we want the law observed, we're also saying it should be done with a human face. Let our actions be humane enough. And we are encouraging all stakeholders to look at the vulnerable in our community and assist them.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia, wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kuwajibika na kuhakikisha kuwa kila kituo kilichotengewa jukumu hilo kinawekwa vifaa vinavyoweza kutumika na mwanadamu badala ya kuhatarisha maisha ya wenyeji.
Maeneo ya karantini yasiwe yakafanyika kituo chengine cha kuhifadhi magonjwa au kituo chengine cha kunyanyasa hali ya wanadamu. Pale si makao ya jela ambapo mwanadamu aende kuteswa, ni mahali ambapo tunaweka watu ili kuangalia hali yao, si eti tumeweka pale kama kifungo au punishment fulani. Kwa hivyo tunaomba kaunti ya Busia kuangalia hali ya maeneo yote ya karantini kuanzia Chakol na hizo centers zingine, ya kwamba wanadamu watritiwe tu kama wanadamu, sio wanyama.
Najua tuko na centers mingi za quarantine na county government kabla waweke hii kama center, walitakikana wanunue ile vifaa inatakikana kwa hizi quarantine centers, ili hizi vifaa ziweke vile tunaona kwa kaunti zingine majirani wetu. Kwa hivyo sisi kama wanabupa tuliona kama hii hatukuwa tumejitayarisha kuweka hiyo Kisoko kuwa center, lakini ni kama hatukutarajia tutakuwa na hizi cases hapa.
Kama mama, nilipoona hiyo picha ya mama mwenzangu akiwa na mtoto mdogo mahali kama pale kwa mazingira ambayo sio sawa, tuliguzwa na katika forums zetu tuliweza kuleta hilo jambo na tukaweza kuwasiliana na wale ambao wanahusika, na nitawashukuru kwa sababu walichukua hatua ambayo ilikuwa ni haraka na wakaweza kusaidia yule mama akaweza kutoka.
Mapema wiki hii, maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia waliwazuilia Bi Caroline Akumu na mtoto mwenye umri wa mwezi mmoja pamoja na Angeline Omodin ambaye anaugua ugonjwa wa shinikizo la damu, kisha kuwafungia kwenye bweni moja katika shule ya wasichana ya Kisoko ambalo lina mazingira ya kutatanisha.
Na nilikuwa nimeletewa viazi zenye huwa ninauza. Mi kufika tu hapo hivyo, na huyo mama Kanzo akakuja akafanya nini? Akaita askari mmoja, ita afisa, kuja, huyu mama ndio huyu, kuja ushike. Tukapelekwa Kisoko Girls saa 1 yenye tulipelekwa Kisoko Girls. Kwa ile nyumba hakuna hata usalama yote, baridi iko, madirisha zingine zilipasuka, umbu ndio hizo, hakuna kitu cha kujifunika.
OCS akanijibu, kama una usaidizi zaidi wapelekee mattress.
ama blanketi.
Aidha, muungano huo umeitaka serikali ya kaunti ya Busia kuhakikisha kuwa watu wote wanaoingia katika kaunti hiyo, haswa madereva wa matrela, wanapimwa virusi vya korona.
The piling up of trucks along the Busia and Malaba border post is of great concern. The activities some of the truck drivers and their crew engage in pose a great health risk to local residents. BUPA also calls upon the Busia County government and other partners to collectively boost the war on COVID-19 by ensuring the screening of all persons entering the county, more so the said truck drivers.
Hata hivyo, wamefichua kuwa kama muungano wa wasomi kaunti ya Busia wanajiandaa kuwasilisha mchango wao kwa serikali ya kaunti hiyo ili kusaidia kwenye vita dhidi ya korona.
We want to come together as Busia professionals, raise funds and see where we can assist the committee. On this end, we shall be seeking the support of the county to integrate a member of BUPA perhaps in this committee so that we can work together.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kabla sijakusanya mjamvi wangu, pana jumbe.